Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nikufundishe dalili za jini mahaba. Namba moja, lazima uelewe maana ya jini mahaba. So jini mahaba wako aina mbili. Kuna yule ambaye unamrithi kutoka kwa watu waliokutangulia, maana yake anakuwa katika mfumo wa mzimu, lakini yeye anakuwa amebase kwenye ndoa. So huyu unaweza ukaota unafanya naye mapenzi au umelala na nyoka. Okay. Na wengine wanaotaga wanafanya mapenzi na nyoka. So hiyo ni mizimu na ni jini mahaba. Lakini huyu mwingine atakuja kama mtu tu ambaye yuko anaishi kabisa, yuko hai. Lakini kuna mwingine ukiota mfano alishakufa, maana yake tayari umeshakuwa jini mahaba la upande wa kwanza ambao ni mizimu. Ili jini mahaba la upande wa pili ni yale ambayo pengine unakutana na mtu alafu anakuambukiza. Remember, roho huambukizwa. Yaani unaweza ukaenda kuzini na mwanaume anasumbuliwa na jini mahaba, alafu likawa limekupenda likakuingilia. Tumeelewana mpaka, kwa sababu ule uzinzi tu pale ni mlango. Amen. So kuna watu wengine pia kuangalia picha za uchi, kufanya masturbation, kujichua na vitu kama hivyo vimesababisha wakafungua milango. So kuna huyu mwingine ambaye anatoka baharini moja kwa moja, wewe ndio unamuita kwa tabia zako. So twende tukaangalie dalili za jini mahaba. Namba moja ni kuota ndoto unafanya mapenzi. Hata kama umeolewa, ukiota mke wako au mume wako unafanya naye, lazima utambue kwamba hilo ni jini mahaba. Namba mbili ni kwamba unaweza kuwa unaota huko baharini. Kuna dada leo alituma ujumbe, karibu dalili zote zipo. Okay. Karibu dalili zote zipo. Na so namba moja ni hiyo, unaota unazini. Lakini namba mbili ni kwamba unaota uko baharini. Unaweza ukawa upo chini ya bahari kabisa na wenzio. Amen. Lakini namba tatu ni kuota pengine unavalishwa pete kwenye ndoa. Lakini pia unaweza ukaota ni kama vile unatolewa out na mwanaume. Unaweza ukawa hujaolewa kabisa, unatolewa out na mwanaume anakununulia vitu, umjui yule mwanaume anakununulia vitu. Kama huyu dada ambaye ameota ndoto kama hiyo, pia anakununulia vitu silver, vitu vya thamani kubwa. Hiyo ni dalili pia ya kwamba kuna jini mahaba. Na especially ukikuta hizi zote zinaingiliana, sisi tunaelewana mpaka hapo, kitu cha msingi. Lakini dalili nyingine ni pale ambapo unakuwa kwenye maombi, alafu upo kwenye maombi unaombewa labda maombi tu ya kawaida mengine, alafu nashangaa kuna kidole cha pete, kidole kile cha pete au kidole kinawasha. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna jini mahaba pia anakufuatilia. Na hii ni muhimu sana kwa sababu nimeweka maombi pia hapa kwenye YouTube ya kukemea jini mahaba. Okay, huyu dada aliandika hivi: leo nimesikiliza hii kuota umelala na nyoka aisee. Nimeota mara nyingi sana hapo nyuma. Tena naota nimelala naye yupo ndani ya shuka. Kuanzia hapo naotaga nikiwa nanyonyesha. So moja ya dalili nyingine ambayo nataka nikwambie ni kuota unanyonyesha. Sasa hii ya kunyonyesha inaanzaga kwa hatua. Kwa mfano unaweza ukaota unafunga ndoa, alafu baada ya hapo unaota ni mjamzito. Hizo ndoto zote ni kwamba una jini mahaba. Alafu baada ya hapo sio lazima zifuatane zote kati ya hizo. Alafu baada ya kuota ni mjamzito unaweza ukaota unanyonyesha. Ndo ndoto zile zile. Baadaye ndo hizo ndoto zinaanza kujirudia. Wengine wanaotaga wana mtoto mchanga tayari ameshajifungua. Okay, afu kanapotea au unaanza kupigana nako. You see? So hiyo ni dalili ya kwamba una jini mahaba. Huyu anayeota tayari ana watoto ni hatua kubwa sana ya jini mahaba. The more jini mahaba unaliacha likae ndani yako, the more linapata nguvu. The more mahusiano, because limekaa kimahusiano. The more mahusiano kati yako na jenyewe yanavyokuwa na nguvu, ndo hizo hatua zinazidi kukua mpaka mnafika sehemu mmezaa watoto. Kuna watu wana watoto wa kipepo zaidi ya watano kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu uliota unajifungua zaidi ya mara tano. Maana yake kama hao watoto pia wamejifungua, hizo ni roho pia. Hizo roho zitahakikisha upati mtoto. Moja ya kitu ambacho ni dalili hiyo, wengi ambao wanaota wamezaa watoto huwa hawapati watoto, because hivyo vitoto vitahakikisha vinapigana na ujauzito wako, na libaba lao pia litaendelea kupigana na wewe. So hata ukienda kwenye huduma, huduma inakuwa ngumu kwa sababu tayari kuna mahusiano makubwa sana na lile jini mahaba. Haya ndio yanapiga kelele, yanalia kwamba huyu ni wangu, huyu ni wangu, na vitoto lazima viteketezwe kwenye ulimwengu wa roho. So watu wengi hii ndio imevunja ndoa nyingi. Asilimia kubwa ya watu ambao nakutana nao wana changamoto za ndoa ni kwa sababu ya jini mahaba. Linaweza likamanifest kama mzimu, likaja si kama nini, lakini ndio jini mahaba lile lile, because lina tabia ya kuja kwenye form tofauti tofauti. So huyu dada unaweza ukaona anasema, anaendelea, nikiwa nanyonyesha au nimebeba mtoto mgongoni, na leo nimeota nikiwa nimejifungua mtoto, hata sijamuona sura hiyo mtoto, maana tulikuwa baharini na watu hata siwajui. You see, huyu anajifungua yuko baharini kabisa. Huyu maana yake moja kwa moja ni kwamba nafsi yake iko baharini. Yaani huyu hatakiwi tu kutolewa jini mahaba, lazima afunguliwe nafsi yake. Na huyo mtoto nilimkabidhi mtu ambaye nilikuwa naye huko baharini, alafu tukaingia baharini Tukawa tunapigana na kulikuwa na mawimbi makali mno, na sikumbuki tulikuwa tunapigana kwa bunduki au mapanga, nakumbuka tu tulikuwa kwenye zile boti. Okay? Kuna vita hapa inakuja kutokea. You have to understand. Huyu dada nadhani hii vita anakuja kuipata kwa sababu nilituma maombi kuhusiana na uchumi. Okay, maombi recorded. Sasa remember, jini mahaba pia ana tabia kukamata uchumi. By any means ile vita kwenye ulimwengu wa roho ndo anakuja kuonyeshwa kwenye nini? Kwenye ndoto. Si tunaelewana mpaka hapo? So kuna nguvu ya Mungu ambayo inaingia pale ambapo unasikiliza maombi. Ndio maana lazima uwe mtu ambaye unajiweka. Ndio maana kuna wengine hata unapolala usiku weka nyimbo za gospel, weka nyimbo za kuabudu. Sio unalala ndugu yangu weka singeli inasifia uzinzi. Rafiki yangu utaota mandoto hayo ya uzinzi. Lazima tujifunze kuandaa mazingira kwa ajili ya malaika wa Mungu. Sasa wewe umelala, umeweka vitu vya ajabu. Weka hata maombi ya mtumishi unalala yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia. Yes, maanake lile eneo kuna nguvu ya Mungu ambayo itakuwepo. Naomba tuishie hapa, lakini ni moja ya kitu cha msingi sana. Hata washauri ambao wanashauri watu kuhusu ndoa lazima waangalie hili jambo. Kama tutaendelea kuwashauri mtaongea sana. Yaani hawa ndoa wanashauriwa mwaka mzima na hawataki kurudiana, au mmoja hamtaki mmoja, kwa sababu nyuma yake kuna roho jini mahaba ambalo halitaki ile ndoa iwepo. So kinachotakiwa pale ni deliverance, ni maombi ya ukombozi, akombolewe huyu ambaye kafungwa, alafu ndoa itarudi.